Serikali imesema itaendelea kufanya uhakiki wa kubaini zaidi kaya zilizo maskini na zenye walemavu nchini na kisha kuziingiza kwenye mradi wa Mfuko wa Maendeleo ya Jamii Tasaf. Akijibu swali la mbunge wa viti maalum Rita Kabati aliyetaka kujua hali ya utekelezaji wa mpango wa serikali wa kupunguza umaskini, waziri wa nchi ofisi ya Rais utumishi na utawala bora Angela Kairuki anasema.
Serikali ilianzisha mfuko wa maendeleo ya jamii ya TASAF mwaka 2000 ili kusaidiana na vyombo vingine vya serikali kupunguza umaskini. Mafanikio makubwa yamepatikana katika awamu zote za utekelezaji kama ifuatavyo. Kwa awamu ya kwanza ambayo ilitekelezwa mwaka 2000 hadi mwaka 2005, iliwezesha jamii kutekeleza miradi 1704 yenye thamani ya shilingi bilioni 72 katika halmashauri 40 za Tanzania bara na wilaya zote za Tanzania Zanzibar. Aidha, mpango wa kuhamasisha kaya kuweka akiba na kuwekeza unatekelezwa na umewezesha walengwa kushiriki katika kuweka akiba katika vikundi na kutekeleza miradi ya ujasiriamali ikiwa ni mkakati endelevu wa kaya kutoka kwenye umaskini. Jumla ya vikundi 5136 vya kuweka akiba na kuwekeza vyenye wanachama 111,907 vimeundwa katika halmashauri sita za Tanzania bara ambazo ni Kibaha, Bagamoyo, Chamwino, Lindi, Mtwara pamoja na manispaa ya Lindi, Unguja na Pemba.
Akiuliza maswali mawili ya nyongeza, mbunge Rita Kabati akataka kujua ni lini serikali itazifikia kaya nyingine zaidi, ikiwa ni pamoja na kuanzisha miradi endelevu itakayowasaidia walemavu.
Katika manispaa yetu ya Iringa ambayo ipo jimbo la Iringa mjini, tuna mitaa 192 na mitaa 98 tu ndio ambayo imeweza kunufaika na mpango huu, lakini ipo mitaa 84 bado haijaweza kufikiwa kabisa na mpango huu wa Tasaf. Mfano, kwenye kata ya Nduli iko mitaa ya Kisoweo, Mikoba, Mapanda, Kilimahewa, Mgongo na Njia Panda. Na kwenye kata ya Kituli kuna mtaa wa Hoho. Kata ya Mkwawa kuna mtaa wa Mosi. Je, ni lini serikali sasa itazifikia kaya hizi? Maana hali ya kaya katika mitaa hii ni mbaya kuliko hata zile ambazo zimeweza kufikiwa. Zipo kaya ambazo ni maskini na pia zina watoto wenye ulemavu. Kwa mfano, nikitoa mfano katika mkoa wetu wa Iringa kwenye jimbo la Kilolo, kijiji cha Lulanzi, kuna kaya ambayo ina watoto wanne, wote wana ulemavu na baba yao amepooza, mama yao sasa hivi amevunjika mguu. Je, ni lini sasa katika mpango huu serikali inawasaidiaje watu ambao tayari ni maskini na hawawezi kufanya kitu chochote katika kuwasaidia ili kuweza kunusuru kaya ambazo ni walemavu alafu ni maskini?
Majibu ya maswali hayo yakawa hivi.
Kwanza kabisa niseme serikali inakubali kwamba ni kweli kwamba si vijiji vyote, mitaa, kata na shehia nchini mwetu imeweza kufikiwa na mpango huu wa awamu ya tatu ya Tasaf. Ni takriban asilimia 70 tu kama nilivyoeleza ya vijiji, kata, shehia 9986 ndio imefikiwa. Nipende tu kumweleza Mheshimiwa mbunge kwamba hivi sasa tumeanza taratibu, tunasubiri tu fedha zitakapotoka tuweze kuendelea na zoezi la kuweza kuwatambua na kuandikisha walengwa liweze kufanyika. Mheshimiwa Naibu Spika, katika swali lake la pili amezungumzia kaya za watu wenye maskini ambao unakuta wana watu wenye ulemavu. Nipende tu kumweleza tu Mheshimiwa mbunge kwamba wakati program hii ya Tasaf awamu ya tatu inasanifiwa, swala zima la ulemavu halikuwa ni kigezo. Kigezo ilikuwa ni umaskini, lakini pia walikuwa wanaangalia umaskini wa kaya nzima kwa ujumla wake. Na ukiangalia katika aina za ruzuku ambazo zinatolewa, ruzuku ya kwanza kabisa ambayo inatolewa bila hata masharti ya kuangalia kama familia ina watoto ilikuwa inatolewa kwa kaya nzima. Lakini nipende kusema endapo kaya hiyo ina watu wenye ulemavu ambao wako chini ya miaka 8, walikuwa wanakuwa treated au wanahesabiwa kama watoto wengine katika familia hiyo kwa mujibu wa ruzuku. Lakini nipende tu kusema kwamba kwa familia ambazo tumezikuta zina ulemavu wamekuwa wakishirikishwa katika miradi mbalimbali ya ajira ya muda. Lakini bado kwa kama alivyoeleza yeye, tumepata changamoto. Ziko familia ambazo unakuta zina watu ambao wamezidi miaka 18. Hata wakipewa miradi ya ajira ya muda, wengine ni mpaka wabebwe na hawawezi kufikia katika hiyo miradi mbalimbali. Nipende tu kusema kwamba tumelipokea na sasa hivi tunaposanifu awamu ya tatu ya mradi huu tutaendelea kuliangalia kwamba katika awamu nyingine ni nini kifanyike kwa ajili ya watu hao wenye ulemavu, lakini pia na kwa sasa tunaangalia tunaweza tukawasaidiaje.
Peter Edson, MCL Matukio, Dodoma.